Yes, mjambo wa ndugu wapendwa, habari yenu, habari ya magharibi hii ya leo. Mimi ni wako Kolomboka, mwenyekiti mwenyewe, mfalme wa habari, ambaye kabisa nimekuja mbele yako ili kwamba nipate kukupatia moja kwa moja habari yetu ya siku hii ya leo. Nikikusalimu wewe ambao unakuwa mbali na karibu, nikikusalimu wewe ambao unakuwa kati ya saa za mchana nikikwambia tu jambo kwako wewe ambao umekuwa Amerika, USA kabisa, huko kote tunawasalimu kabisa, Yaani na wewe ambao unakuwa Jamaika bwana, nimekusalimu nikisema jambo kwako. Habari ya leo, umeshinda je? Umelala je? Umekuwaje? Yaani nikwambie tu kama Kolomboka mwenyekiti mwenyewe, naendelea kuwa pamoja nawe katika muda huu nikikupa moja kwa moja bisodo yetu ya siku ya leo. Nikwambie habari za huko na huko, tukianzia hapa mjini Goma, Nord Kivu, tukienda mpaka Sud Kivu na tukirudia katika habari zetu za kila siku. Yaani tutagusa hapa, tunagusa pale, tunagusa kule. Niliwaambia mchana jinsi gani wazalendo Katogota wanaacha raj. Hivi niko nakwambia Kamanyola, upande wa ngambo ya juu yote, barabara ya principale ya Kamanyola iko mikono ya wazalendo. Upande wa maji ya Ruzizi, hii ngambo ya frontiere wa M23 wangali pale ku DGM, ku frontiere ya Kamanyola. Yaani wazalendo wanataka kuwapika mpaka wakimbili. Wamoja wanaweza kimbilia Rwanda. Wamoja wanaweza kata njia za Rwanda. Lakini kwa sasa tuko tunaongea, wengine sasa hivi tuko tunaongea wangali pale huko napata shikote. Bazalendo washakamata route principale, route principale route principale, donc bashaingia mu route principale na balisha ishika, balisha ikamata vizuri sana kabisa. Na hapa nikwambie tu kama Kamanyola tombe mu mikono replier, nasema replier hapana tombe, parce que haiko shinjo tunaifaire tomber, tu ilikuwa yetu tunajirudishia, yani ina replier mu mikono ya wazalendo. Ni kusema route principale ya Kamanyola kwa sasa hivi tuko tunaongea, watoto wa mama wako wanazunguka ndani ya route principale, na hii ngambo ya frontiere njo kwenye aba binyanguzi baimbwa biko. Yani nikwambie kama wanapigwa kiolela wanapigwa kiolela ndugu zangu. Hatukubaita bajiletaka bopeki me batapata kibalikia tafuta mwai mwingine. Wazalendo wanaendelea kufanya mapambano yao dhidi ya M23 katika pande zote, katika pande ine zote za Sud Kivu. Ni kusema tunaanzia hapa mjini Goma. Nikwambie kama Goma tumeshinda vizuri, lakini bachuruzi banalia, bachuruzi banalia. Musoko ya Virunga 6000 francs par tête. Manake ni kusema kila kichwa ya mtu, kila meza iko nalipa 6000 francs par tête. Kila nyumba iko nalipa 10,000 francs par maison. Bo, niambie sasa hii franga inaenda wapi? Inaenda fanya nini? Yaani tunatia mikono kukichwa, tuko tunajiuliza maisha avenir Iko nenda wapi? Iko na kimbili. Donc ni kusema tuko tunashangala, tuna kama ushasikia kushangala. Mtu iko najiuliza eske ndaishi yaenda kula nini, maisha yangu itakuwa haya. Mwingine anakia kuambia 10,000 francs yako ya par jour. Donc par semaine il faut unapana 10,000 francs juu uishi kunyumba. Hii mwingine kabisa hii wapi? Mimi nakwambia 10,000 francs ba M23 biko wanalipisha atuye kwenye iko inaenda. Biko wanalipisha 10,000 francs kila nyumba, 6,000 francs kila tete ya soko. Donc musoko kila mtu analipa 6,000 francs, na kama ulipe 6,000 francs nakimbia. Vile vile musoko ya Kamagema kama una 10,000 francs, mimi nakwambia watakukimbiza saa mbuzi. Watakukimbiza saa mbuzi. Kuko papa wa mwa sikumbuke tena wanamuita nani, njo mwenye iko nenda na shota vidole batu. Lakini majina yenu tuko tunaijua na yote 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 iko mikono yetu, mtapata cha mtema kuni tu. Mungoye mtaona. Sha Salome, musikimbie tu. Na mulifaa bien kutuambia kama hamtatoka. Na sisi tunasema musitoke, mbaki tu pale ba cadre ya M23, nyie basaliti baimbwa, tutabaonesha. Mutu ko msaliti mwinchi yake. Unajiita Seminjo Patrick. Ah, pardon. Mwenye anaitwa Patrick basi asinisikie mbaya. Mie njo bien fait. Ah, mwenye anaita bien fait asinisikie mbaya. Nyie njo mko naonesha batu manjia. Sasa vile ule kajo ule kajo ule. We tufanya vya kwako, usikimbiake hii mwingine, mubakie nyi wote. Mtapata tu cha mtema kuni. Wakutana batu basha kuwa sa vile maimbwa. Donc mtu anaanza ogopa mwingine. Mwinchi yenye batu walikuwa na furaha kiasi kikubwa, tunaenda angalia mache, tunajisikia leze. Me leo inakuwa nini? Inakuwa vita hapa, balinyang'anya, baliua, mwe boga nyo munatutia boga. Sasa tutaishi yae na maboga ya hivi eh? Manake mimi nakwambia kama au kutosha ile franga ile bajama kufranga biko matata mako usikuyekuye mufranga. Donc c'est comme si balibambiaka il faut kila mtu akona ingiza franga yake hivi na hivi. Sasa Rwanda Revenue ile kama ndio revenue ya Rwanda, Rwanda Revenue ilikuya bafanyia statement, manake gisi gani batakuwa wanapana ile mataxe mzuri juu nao wapate bajiretrouve Mkongo na franga za Rwanda ndio zitaanza tumika hapa Goma. Bandugu yangu, amfere ko matata hii franga za Rwanda ndio zinaanza tumika dego juu hakuna franga ingine, Banque Nationale haiko kuko tu aka ka coopérative ke balifungula nako akana kifranga ni kabakanjala. Sasa hakuna kwe batalomba deni isipokuwa Rwanda. Ifo Rwanda ndio wapatie deni, njo franga monnaie ya Rwanda hapa njo zishakuwa mikono ya batu. Sasa cha kunishangaza batu yote bashaanza jifunza Kinyarwanda. Nilibambiaka depuis mbele mujue hii lugha ya Kinyarwanda juu itusaidie kufanya espionage, me amukusikiaka. Me leo sasa muko obligé population. Make hapo kisema Kinyarwanda unapona eh? Ai, ai, ai. Ni hatari kabisa, inaleta huzuni kuona batu bananza ishi sa ba esclave mwinchi yabo. Unaenza ishi sa vile mtu mwenye Au kwe Congolais na we njo Congolais wa kweli, eh? Mtu mkaaji mwingine wa fasi ingine anakuya anatutia boga, anatutia nini, eh? Unaona tunaanza ishi sa mapusi boga, tunakuwa na maboga, eh? Na shinjo batoto ya nchi. Hivi vitu haiko vitu vya mzuri. Hivi vitu vraiment M23 munatuletea vitu vya mbaya sana, na hapa inatia huzuni, ni huzuni mkubwa kabisa kuona batu benye balisoma banabiona na bananyamanza kimya, banabiona na bananyamanza kimya, banafurahi mukuki kwa ngurube, utamu kwa mwanadamu, lakini mukuki kwa mwanadamu uchungu. Acha niwaambie kama hakukwake binyabishake kwa hii dunia, kila kitu kudunia inaweza isha na itaisha, lakini we cadre mwalitumika na M23, we moko na shota kidole wende wapige bandugu yako babauwe, utakuwa wanani? Musene mujulikane, tunabajua bien bien sana, na liste yenu iko, mtapata cha mtema kuni, mtajuta kwa nini mulifanya vitu kama na hii ya kusaliti bandugu yenu. Mamako na msaliti, unashindwa kuelewa hata miezi kende yenye mamako alikutia mtumbu, weye Corneille Nangaa na Bertrand Bisimwa na weye Willy Ngoma na wengine na Nzenze na nyie bote benye na Bahati, nyie bote benye muko mwa hii mouvement ya M23 ya Mavimavi, tutaona amutaishi na amani mwa hii mungini tanke kolomboka iko na tanke wazalendo biko, amutaishi na amani mwa hii mungini. Bukavu, Goma, amwezi ishi na amani na kolomboka iko, bazalendo biko, amutaishi na nyie na amani jusqu'à ce que mutatokaka munajibeba nyi peke, kama ni kuzimu, kama mutajibebaka wapi, puisque vous êtes des démons, vous êtes des démons, je vous jure. Tesa batu tu, munatesa batu sa vile venye hamuna hata raisonnement vraiment. Hawezi jua hata kama ule moko unapiga fimbo ni babako, hawezi jua kama ule moko unapiga fimbo ni mamako, hawezi jua kama hata ni mloko yako. Basi tolerance ikuwe, heshima kuheshimiana. Wewe kama uko soda huyo ataheshimia mtu mwenye uko unaona mbele yako, utaheshimia nani? Jutia unduki. Adui ana nguvu na adui atakuwaka na nguvu hata siku moja. Wazalendo msiogope. Adui ana nguvu na hatakuwaka na nguvu hata siku moja. Nyie muko munawapiga na muko njala, munawapiga na muna kitu, munawapiga muko munapiga adui vile banitaka kuwapiga ya buyo. Ya buyo. Hamuna ma munition, hamuna chakula, hamuna pema, hamuna nini, me munapika adui vizuri sana ya buyo. Banapata fiksi za buyo, mimi nakwambia mbaya sana hapa. Wandugu wapendwa, ni mimi wenu Kolomboka, mwenyekiti mwenyewe. Nasirika papa. Hapa kabisa roho yangu imevimba kuona bababa biko banapigwa sa batoto wadogo. Na batu tu banashangilia, mikono yao banaipiga kabisa. Ka gouverneur Bahati nako kanasema seme kale kama nimuite gouverneur wa region wa ville anakuwaka, Haiko hata region wa ville moya. Ay, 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 ay. Ase mimi natatengeneza barabara. Barabara ya wapi utatengeneza uko na nini? Bahati tuambie uko na nini yenye inaweza tengeneza hii barabara hapa. Taxi hii taxi ya mko nalipisha ya 6000 francs msoko ndio itajenga hii barabara.
Boma tatugusa mkichwa programme ya gouvernement ile na caisse sociale na nani na Union Européenne tunabiwa mzuri sana. Kesho mtasema sasa na hii petite barrière nyingi mnaijenga na grande barrière nyingi mniijenga, ndio ile mtasema kesho. Juu vitu yote mnaanza sema ni nyie. Oh, petite barrière tutajenga, mtajenga inyesha je iko najengewa. Ni programme mulikutana iko munatasa bivala bikwe byenu, mulikamata matracteur zilikuwa najenga njia ya Ngomo mukazivukisha Rwanda. Mulikamata matracteur zenye zilikuwa pa kusimba hapa mulizibeba wapi? Magari yenye mulibeba mu ofisi hapa mulizitia wapi? Wala mnazania sisi hatuonaki, tunaonaka na tunajua. Tunapasha kubambia réalité, hatuna bongo yenye tutabambia na hatuna besoin ya kubambia uongo. Kweli yote kusaani leo. Walungu mapambano inaendelea kabisa mzuri sana. Benye biko banabambia seme o Mwenga ilishakamatiwa, o ni bongo, abayavuka abayafika ta Tubimbi. Nibambie ukweli, abayafika ta Tubimbi. Biko banapigania muwalungu ngambo za Luhwinja njo kwenye balipigana hapo Walungu Sante Burale njo kule kwenye biko wanapigana. Mabazalendo bana batutula maki ile ya buyo, watutula ya buyo yuko wanapata matutulio ya buyo huko. Garçon anaacha bibi yake, anaacha mamake, anaacha batoto yake, anaacha baloko yake, anajipatia ipene ya kusema no, mimi nenda pigania nchi yangu. Utashimama mbele ya ule rushwa gani utapatia mzalendo akukubalie? Mupatie FARDC njo mkuwa napatia FARDC ile franga. Me mzalendo hata kamata hata difra yako na atakupika mzuri sana ya reglementaire. Franga ya mapepo, franga ya maimbwa, franga iko kama walikianza balianza kwamba ni ikoyolea franga ya hamuna ta haya nye maimbwa. Mtakamata Mwenga nye. Hey. Muko mbali sana, muko mbali. Amwezi kamata kule. Bile bifilme naisha ngwe Bukavu hapa bientôt, Bukavu itakamatiwa. Bukavu bientôt itawaka moto. Kamanyola pale basha wasukuma kwanza kule pembeni ya nani ya frontière. Ndio muvukie kwenu. Kushakia vamia nchi nyeko yenu. Na mnaona tu kama tulibapokea mzuri, tunawapatia chakula, basi ya kumaya kunawa na kila kitu kyote, mnasema sasa hapa njoo. Simtosheke na kadogo kenye mko nako, boishi tulitoshekana kenye Mungu alitupatiaka. Mutosheke, mutosheke. Tutawapigia mandebe mpaka masikio itafunga. Njoo wale, njoo wale. Wanasiika. Willy Ngoma, njoo we ule tunakukamata mwizi Willy. Mko wa mwizi wa chipu. Willy Ngoma unasikia anasema tena. Maisha mwingia mkinywa. Batoto wanaisha, batoto wenu wanaisha. Mulete wengine. Mulete wengine 4000. Mufanye défilé mu Bukavu na Goma. Tuwaoneshe hii filme kwe Bongo. Maraba gari 7 ndio ilienda kamata mamaiti Nyangezi. Ile magari mulione inapanda iko vide, ni mafuso ziko vide. Zinaenda kamata mamaiti na bablesse. Mwende kule kukije muone. Mwende kule kukije muone vile biko napitikana. Wala kule kwa hospitali ya basoda, mwende kule kufaki. Mto mtayua realite yenye iko napitikana. Mwende pale kufaki. Biko Nyawera mkimbilie pale kufake muone yenye biko kufaki. Bandugu, muache bitu ya hivi. Mbona mtawisha population, mtawisha batu kwa bure.
Mutawisha batu kwa bure. Kongo haitagawanyikaka, Kongo iko moya esude. Batoto ya Kongo ni batoto ya Kongo,